Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Salama kama kawaida.
Kama Leo mlikuwa wapi?
Matokeo tu ya kimpira. Hatujakwama, tumecheza vizuri, tumekosa tu matokeo. Tumekosa tu matokeo. Game ilikuwa nzuri kwetu lakini Mwenyezi Mungu hakupenda.
Ya, ilionekana Adamu kama alikuwa anapoteza nafasi fulani hivi upande ule wa kwako ambao ulikuwa unacheza. Vipi?
Ilikuwa inatokea kwa sababu ni matokeo ya kimchezo. Mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo lazima tufanye makosa ili tuweze kusonga mbele.
Ndio. Watu wengi walikuwa na imani na wewe leo kama utascore, lakini matokeo yako hawakuscore. Hivi umejipangaje kuelekea mechi ijayo?
Tunajipanga, mimi kama mimi najipanga vizuri na nitamsikiliza mwalimu wangu nini ambacho atanitoa kasoro ili mradi niweze kurekebisha pale ambapo nimekosea leo.
Kulikuwa kuna tetesi kwamba kuna timu kubwa inakuhitaji hapa nchini Tanzania. Vipi? Wewe ulisikia hiyo tetesi?
Mimi nasikia tu kama wewe jinsi unavyosikia.
Wewe unapenda uende wapi?
Mimi kokote, mimi ni mchezaji. Kokote, haijalishi Gwambina, EF wapi. Popote ambapo nitakuwa na maslahi napo mimi nitaenda kufanya kazi kwa sababu mimi ni mchezaji.
Kina Msimbazi wakija sasa hivi.
Kokote mimi nacheza. Mimi ni mchezaji.
Inaonekana Adamu leo hujacheza sana kama vile ambavyo unachezaga kwa sababu Yanga walionyesha nia kukutaka wewe.
Hapana, hamna kitu kama hicho. Mimi nimekuja uwanjani, sina fikra hizo, mimi nimekuja kufanya kazi. Mimi ni mchezaji wa JKT. Kwa hiyo nafanya kazi kwa ajili ya JKT. Hamna kitu kama hicho.
Ndoto ya kila mchezaji ni kucheza timu kubwa za hapa nchini Tanzania. Wewe
Ndoto yangu ni kucheza nje. Kwanza. Hapa nitacheza tu, nikishacheza nje hapa nitacheza. Itakuwa rahisi.
Wewe binafsi ukikaa ndani unasema da, timu fulani mimi na ndoto yangu nianze nayo hapa Tanzania. Ni timu gani?
Si, I mean, yani lazima uwe na ndoto mchezaji yoyote kucheza timu kubwa hapa kwa sababu ni njia ya kwenda kwenye mafanikio. Kila mtu anaamini hivyo. Lakini hata ikitokea nafasi ambayo yani mimi nilikuwa mawazo yangu siku zote nikiwaza naomba Mungu nicheze timu ya taifa then nicheze nje ya nchi. Hivyo tu.
Neno moja kwa mashabiki wa JKT.
Wategemee tu mazuri katika mchezo unaofuata.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.